Kwenye ofisi yote bila jina. Bwana Yesu asifiwe. Narudia hivi, hakuna mtu aliyeajiriwa popote kwenye huu ulimwengu tulionao bila kutumia nini? Kama huyo mtu yupo nileteeni, ambaye anafanya nalipo mshahara, anapewa kila kitu anachotaka bila kutumia nini? Kwa nini jina? Alafu wewe unachukulia jina lako kawaida tu. Mimi naumwa tu, unachukulia kawaida tu. Wewe jina lako lilikuwa sio magonjwa, ila siku hizi unajiita wewe kuumwa, ndio jina lako umelibeba hilo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuambia hivi, hakuna mtu aliyeajiriwa, hakuna mtu aliyepewa pesa, hakuna mtu aliyepewa kazi, hakuna mtu aliyemtumikia Mungu bila kupewa nini? Hakuna mtoto aliyezaliwa akaanza kutembea bila kupewa nini?
Jina.
Nitafutieni, nitafutieni. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtoto analia ng'aa tu, watu wameshaanza kufikiria tumuite nani. Mwingine akiwa tumboni tu ameshapanga na jina, akizaliwa wa kike ataitwa fulani, akizaliwa wa kiume ataitwa fulani. Kwa nini? Yule mtoto hilo jina analishika kuanzia tumboni mwake. Ndio maana kuna watu wengine ukikuta mama yuko mjamzito, ukaenda ukashika tumbo lake ukaita hilo jina, utashangaa mtoto anacheza tumboni, kwa sababu kuna mawasiliano ya jina na mtu husika. Kwa jina lako kama limechafuliwa au jina lako kama lilitenda mabaya, kumbuka wewe upo kwenye ubaya, hauwezi kuingia kwenye wema mpaka jina lako libadilishwe uitwe wema. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kukuambia hivi, kama jina lako limeshaandikiwa kwenye mabaya, haliwezi kuingia kwenye mema mpaka libadilishwe liingizwe kwenye nini? Kwenye mema. Kwa kuna watu mlipewa majina, majina yalikuwa mazuri kabisa, lakini amegeuzwa. Leo unaishi kwenye maisha ya shida, kwenye maisha ya mateso. Sio wewe mtenda dhambi wala sio mkosaji. Kosa lipo huku kuanzia kwenye jina huku ulikoitwa wewe fulani, siku umeitwa, yale maroho yanayohusika kwenye ile jina likakufuata, yakaanza kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mko wangapi? Mungu alipoiumba dunia akatengeneza mazingira. Kumbuka watu hao wawili, mwanamke na mwanamume, walitengenezwa siku hii, akawapa jina Adamu, akawapa jina nani? Ile siku uumbaji unafanyika pale. Lakini baada ya mambo yote mwili ukaonekana, akaona kwa sababu nimeshamtengeneza huyu mwingine anaonekana kwa sura ya kawaida hivi, nimlete na wapili. Lakini mwanaume na mwanamke mliumbwa siku hii na mkapewa jina Adamu wote. Shida msome Biblia. Mtu anatembea na Biblia ile, ukimuuliza hiyo Biblia hajawahi kuifungua. Mwingine anakuja nayo kanisani anaiweka kwenye mikono mpaka anarudi nayo nyumbani. Hata kuisoma hapa haisomi. Yaani tukisema fungua kitabu fulani atafanya tu hivi, afiki pale anaishia hapo, anabaki. Kwa sababu hata direction ya Biblia kuifungua pale ni shida. Ukimwambia tafuta Isaya anaweza akatafuta mpaka kesho. Wakati watu wanaosoma Biblia kila siku, ukimwambia Isaya atafanya tu hivi, umeshafika Isaya. Basi unasoma hiyo Biblia kila siku, itakupa shida. Kwa mfano mimi uniambie fungua Ayubu, nitachukua tu Biblia yako nitaenda kwa Ayubu, nitafanya tu hivi, nimeshafika Ayubu huyo. Hapo sio Ayubu. Sasa kwa sipati shida kwa sababu mimi macho yangu yanaona. Kwa nikishika tu Biblia hivi najua nikifanya hivi nafika Ayubu, nikienda hapa naenda Isaya, nikienda hapa na, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani mwangu kila saa nakifanyia kazi. Halo. Halo. Sasa mpendwa, tunakwambia fungua kitabu, unaanza kutafuta mpaka ibada naone na tukikupa utusomee mstari fulani mpaka anakwambia mchungaji anakaa kwanza anapiga na nne kwanza mpaka masaa 2 ndo naipata. Kuja kuanza kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nakupa macho na wewe unaona kila kitu kwa jina la Yesu. Uone umuhimu wa jina lako. Uone umuhimu wa jina lako. Uone umuhimu wa jina lako. Watu wengi hawang'ang'ani kuombea jina, ila anahangaika kung'ang'ania na maisha yake. Mungu naomba unibariki. Mungu ambariki nani na amfungue nani?
Kila siku unapiga magoti kwenye chumba chako unalia, machozi na makamasi yanaunganika, lakini Mungu anasikia, sio kwamba asikii, lakini kuna password hujaifungua. Ile password iliyoshikilia maombi yako mahali ambako maombi yamekumbatiwa pale, hujafungua. Ni sana nikupe nyumba hii hapa, sijakupa funguo ya kuingilia mlangoni, utaingia? Halo. Sasa watu wengi tunaomba, tumepewa kabisa nyumba hii hapa, lakini funguo ndo hatutaki kuzichukua. Tumebaki pale nje tunanyeshewa na mvua. Yesu nisaidie. Mlango huu hapo, si uingie nyumba hiyo hapo. Utaingiaje funguo hauna? Ndio watu wengi kwenye maisha tunapitia hivi. Tunaomba kila siku, tunalia kila siku. Mungu sio kwamba asikii, Mungu anasikia. Yaani maombi yako yote tangia siku umejitambua na kujielewa kuanza kuomba, maombi yako yote yanasikika mbele za Mungu. Yote yako hapa. Ila ile funguo kwa fungua sasa yaje. Ungepewa ile funguo ya fungua, unashangaa na unaanza hivi kumbe na mimi niko hivi. Hivi kumbe na mimi. Ndio maana mtu akibarikiwa anaanza kujishangaa, hivi kumbe na mimi naweza. Hivi kumbe naweza kufanya hivi. Hivi kumbe naweza. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umepata ufunguo wa yale maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu majina yenu mlibarikiwa na Mungu muitwe matajiri, muitwe wasomi, ila leo mnaokota makopo. Kumbe watu walichukua nyota yako, wakachukua jina lako, wakatajirikia wao, wakafanikiwa wao. Ndio maana kuna watu ukiwa na bosi wako fulani hawezi kukuacha, kazi zote uko naye, kila mahali uko naye, lakini wewe ufanikiwi, yeye anafanikiwa. Kwani nataki uondoke hata hatua moja. Na unasema haya, bosi ananipenda sana. Yaani bosi hawezi kufanya kila kitu kwa, yaani mpaka mimi niwepo. Wewe miaka 20 hujafanikiwa, bosi ananunua magari kila siku. Kuna shida hapo. Wewe kumbuka jina lako likitajwa kwenye hilo kampuni, ndio kampuni inakuwa hivi. Yaani muda ambao wewe ungeitwa bosi, wewe ndio ungemiliki kampuni, ila unamilikiwa kiasi kwamba hauwezi kutoa hata hatua moja. Ndio maana ukikuta watu wa hivi wanapewaga masharti mazito sana na mabosi. Hakuna siku ya weekend. Maana najua ukipata weekend utatafuta siri. Unajua.